Yes, of course, mimi ni Twale, karibu kwenye yangu na Haruna Swanga champion, tupige na story atueleze namna ambazo heka heka zinazoendelea kutoka kwa mpinzani wake Tamim ambaye yuko kule nchini Sweden, yeye akijiita bingwa wa Europe, anataka kumfundisha ngumi au kumfundisha boxing Haruna Swanga na akamuita jina la bondia chipukizi. Lakini kupitia kwenye post moja ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ya champion Haruna Swanga akimuita Tamimu mara tatu, akaambia siku zote mwanaume apigi kelele, anaongea mara moja tu na sio kuropoka. Sijawahi kumwogopa bondia yoyote kiboya kama wewe, nipo tayari kwa muda wowote tukuonyeshane wanaume wa kweli, hakimbii nchi kama ulivyofanya wewe mdudu. Ni maneno ambayo ametoka kwa champion Haruna Swanga. Tuko naye hapa atueleze namna ambavyo yuko tayari kumkabili Tamim, ajiita bondia ama championi wa Europe. Champion kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana, niko sawa.
Kama kawaida.
Mungu mwema.
Naona tumekutembelea gym.
Mimi tuko gym hii bado kama makumbusho hapa, kumbate gym mambo yanaenda vizuri.
Champion, tumeona kwenye mtandao mnarushiana maneno wewe na Tamim. Kwanza Tamim amekuita wewe bondia chipukizi. Una experience. Kwako umelipokeaje jina la bondia chipukizi?
Mimi ujue siwezi kulikubali hilo jina kwa sababu yeye mwenyewe ananijua vizuri. Kwa hiyo amezungumza chipukizi kwa sababu kwa maana yake anayojua yeye mwenyewe. Ila kumuita bondia mkubwa kama mimi chipukizi ushachokoza moto. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa hapa, amewauzi watu kuniita chipukizi. Aje akae tayari tu, tutakutana.
Yeye amesema yuko tayari, contract iletwe, mapromota waje, wasaini ili akufundishe namna ya kucheza boxing.
Kwa mimi mwenyewe nawahitaji wadau wajitokeze, mapromota wajitokeze, waweze kuiandaa hiyo fight kwa sababu mimi mwenyewe namtaka. Nilishampiga Ashirafu. Nikamwambia sirudiani na Ashirafu mpaka na wewe uje, kwa sababu sisi wakati tuko amacha mimi na Kiduna tulikuwa tunawapa sparring Ashirafu, Tamimu. Kwa hiyo tulikuwa tunawaangalia jinsi gani ya wanapewa ubingwa hawawezi kuutumia. Hawawezi kukaa nao, wanawachiachia wanaenda kwenye nchi za watu. Kwa hiyo kile kitendo ambacho mimi kikopo kinaniuma sana kwa sababu tulikuwa hatujapewa kibali cha kucheza professional. Kwa kama tulikuwa hatujapewa kibali cha kucheza professional, kwa sasa hivi tuna kibali cha kucheza professional kama bondia wa jeshi. Kwa hiyo nimeona nimpige Ashirafu alafu nimtake yeye aweze Tamimu. Kwa hiyo lengo langu kubwa lilikuwa ni kuwapiga hao mabondia ambao wamechukulia ubingwa hawawezi kukaa nao.
Turudi kwenye posti yako. Umemwambia mwanaume wa kweli apigi kelele. Tamimu wazi anapiga kelele.
Anapigia kelele kwenye nchi huko, kwenye nchi aliko huko kimbilia huko. Huwezi kupiga kelele huko Sweden wakati bingwa yuko Tanzania. Kwa hiyo ni bingwa wa wapi? Wa Europe. Mimi nataka aje hapa anizalishe kwamba ni bingwa wa Europe au ni Tanzania. Kwa hiyo mimi ni bingwa sasa hivi wa taifa wa Tanzania kwa heavyweight. Kwa hiyo mimi nataka aje ili anizalishe kwamba anaweza kunipiga. Mimi namtaka leo kesho. Kwa hiyo bosi ajitokeze tu aweze kuandaa hiyo fight, aje tupigane. Ili tuonekane bingwa wa kweli ni yupi. Mimi namtaka leo kesho.
Lakini unaungana kauli yako kusema yeye ni bingwa wa Europe.
Bingwa wa Europe kwa huko mimi sijui. Lakini rekodi zinasema mimi ni bingwa hapa taifa wa taifa. Kwa hiyo bingwa wa taifa huko labda huko Sweden, lakini sio kwangu. Kwa hiyo bingwa wa taifa mimi namtaka aje hapa Tanzania tupigane ili aonekane bingwa wa kweli na alafu aondoke aende zake Sweden. Hapo tutakuwa tumemalizana. Au anipige, animpige, akitoka hapa aende kwamba ajui, aseme kwamba ni bingwa wa Europe, lakini sio kwa sasa hivi. Bingwa wa taifa ni Tanzania, wa Tanzania ni Swanga. Kwa hiyo aje azilishe ubingwa wake uko hapo. Mimi ndo namtaka hivyo. Kwa bosi muda wote ajitokeze aseme tupigane au wafike mwafaka. Na watu kama hao nikwambie, bosi anaweza akajitokeza hapo akaweka dau kubwa ili kukimbia kimbia tu. Kwa hiyo mimi namtaka aje tupigane. Kama vipi hata hela yangu aichukue yeye. Bado tupigane tu tuone bingwa wa kweli ni yupi. Kwa hiyo mimi nataka bosi ajitokeze, aweke kiwango cha pesa ambacho tutakubaliana, tupigane mimi na yeye, tujue kama bingwa wa Tanzania au wa Europe. Wakibingwa wa taifa ni mimi. Kwa sasa hivi mimi bingwa wa taifa nimesha challenge mkanda, nataka uenda wa Afrika. Kwa hiyo yeye bingwa wa Europe aje tukutane na bingwa wa taifa.
Umesema kwamba uko tayari hela yako apewe yeye Tamimu. Ina maana gani?
Kwa sababu mimi nawajua hawa. Hawa sijaanza kuwafuatilia leo. Wakishaona bingwa wanatoka na bondia mkali kama Swanga, wanaongeza dau. Na hawa mimi nina kiwango chao cha kupigana nao. Kama uliona Msata nimepigana naye, Ashirafu nimepigana kwa kiwango chake. Sijui Chedi nimepigana kwa kiwango chake. Uliona Msata nimepigana kwa kiwango chake. Kila bondia ana staili yake ya kupigana naye. Kwa hiyo huyu nimemwandalia kipigo chake, kipo kizuri tu. Kwa hiyo aje, wala staff. Mimi nimesema hela yangu achukue kwa sababu wana mtindo wa kusema ukiwataka wanaongeza hela kubwa ili promoter ashindwe. Sijui umenielewa.
Lakini mimi sasa huyu nimezungumza kwa pesa yangu nataka ili aweze kuingia kwenye huu mtego. Kwa hiyo promoter aweke hela, afikie hela yangu, afikie hela ya Tamimu, tupigane ili tuonekane bingwa kweli ni yupi, na mimi namtaka. I say mimi kama kuna uwezekano hata mtu kunipeleka Sweden, nikampigie huko huko na mikanda yake niichukue. Mimi namtaka hata kesho.
Neno lako mapromota sasa ambao labda wamekaa pembeni wanafuatilia haya maneno yanayoendelea.
Mapromota bwana wajitokeze, sababu mapromota ujue wengi hawapendi kuandaa hizi fight sema za my heavyweight. Mimi naliaga sana kila siku. Unajua heavyweight mpaka mimi nafikia hatua kusema kwamba nitaandaa fight yangu mimi ya my heavyweight tu. Yaani uelewe kwamba nataka mtu akushika mkono. Kwa mapromota wajitokeze waandae hii fight. Huyu jamaa mtoe Sweden aje kwa tupigane, alafu ampe kibali chake aondoke Sweden. Tupigane kwa tujikae bingwa kweli nani. Mimi namtaka leo kesho. Kwa hiyo mabosi kama wanasikia, mapromota, makampuni waje kuandaa hii fight, tupigane mimi na huyu Tamimu ili aonekane bingwa kweli ni upi wa heavyweight. Asio atambe akiwa Sweden akisema bingwa wa Europe, sijui bingwa wa nini, aje kwanza kwenye nchi yake alipozaliwa. Tupigane kwanza, asitoroke toroke. Tupigane alafu arudi Sweden. Hapo ndo
Kwa upande wa kambi yako wanasemaje juu ya hiki kinachoendelea?
kwanza mimi ukishakwenda bondia mkongwe kama mimi ndio wala kupigana amateur bondia miaka 21 kwenye boxing kuanzia amateur mpaka professional leo wananiita chipukizi. Hiyo imewauzi makamanda. Nikueleze, yani ngome pale akija pale ngome, hii watu wamechukia kwa sababu gani wameita championi au captain wao chipukizi. Bondia miaka kwenye ngumi miaka 21 uniambie chipukizi. Hiyo inakuja wapi? Kwa hiyo una experience kubwa sana kuliko bondia kama huyo. Mimi siamini kama hata kwenye ngumi kama hajanikuta. Mimi niuma sana kuniambia mimi chipukizi. I say, hiyo chipukizi atakuja kuijua sasa ulingoni. Ulingo utasema chipukizi ni nani? Anayefundishwa ngumi ni nani? Ndio hicho. Ndio kwa wadau wake nimewambia swala la kuniambia mimi chipukizi, yani hilo ndio kabugi. Kawachukiza watu wote wako nyuma yangu. Sio, umenielewa? Huwezi kumuita mtu ambaye amekaa kwenye boxing miaka 21 umuite chipukizi. Kwa hiyo kwa kipi ambacho umekizungumza mikanda hiyo ambayo unaenda kwenye nchi za Wahindi huko. Aje hapa Bongo akutana na Afrika. Tupigane kwanza hapa. Mimi ni bingwa wa taifa. Yeye ni bingwa wa Europe. Watu mkutane hapa afu yeye aseme kwamba ni bingwa kweli wa Europe. Ndio utaona ulingo utasema. Lakini aseme ubingwa wa Euro afu yuko Sweden, mimi niko Tanzania. Mimi ndio bingwa wa taifa alipozaliwa yeye. Nimeshikilia mkanda mimi.
Azam amerejea na Mungu akijalia tarehe 26 mwezi wa 7 panaweza pakachafuka. Kwanza umepokeaje marejeo ya Azam TV vitasa kurejea kwenye boxing, wewe ukiwa kama bondia mwenye experience kwa muda mrefu, na nini unaweza kuambia Azam kuelekea kwenye fight yako ya heavyweight wewe na Tamim?
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo haya yamesha kopo yako sawa na Azam amerudi. Kama nimekuambia nimeanza ngumi 2004 huko kumja.